Ni maumivu yasiyoelezeka kwa mwanamke kumpoteza mume wake, mtu aliyekuwa nguzo ya familia na mtoa riziki pekee. Ni giza linaloziba matumaini, mzigo wa kutafuta njia ya kuendelea mbele peke yako, huku ukibeba huzuni na kumpoteza mpenzi wa maisha yako. Hisia za upweke na hofu ya kesho hujaa moyoni, huku kila kona ya nyumba ikikumbusha upendo uliopotea na ndoto zilizovunjika. Ni majeraha yanayochoma moyo na safari ngumu ya kujifunza kuishi bila yule aliyekuwa kimbilio lako. Ndiyo taswira ya Salma Karemi iliyomwacha na majonzi, ila ana matumaini ya siku bora za usoni. Salma, mama wa watoto watatu, alizaliwa Maua, kaunti ya Meru, ambapo alilelewa katika itikadi na maadili ya Kiislamu. Hata hivyo, maisha yake yalishika mkondo mwingine alipopata mwanaume ambaye anasema aliua ndoto zake. Mwaka wa 2005, akiwa ngali mchanga, Salma aligundua kuwa hakuwa amepata tu ujauzito, bali pia alikuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, na hapo maisha yake yakapiga abautani ya milele.
Kwenda pale nikaangaliwa tu venye niliangaliwa, tukaambiwa tusubiri pale nje. Sister baadaye akaniita, akaniuliza, msichana umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja na bwana yangu. Akaniambia unaweza kumuita? Nikamwambia naweza kumuita ama wachana naye tu. Akaniambia unajua nini wewe unaonekana uko na virusi. Yale mambo Ayubu aliogopa ndio baadaye alimpata. Nikasikia nitoke kama napiga nduru, akajaribu kunishika akaniambia tulia kwanza.
Baada ya yaliyomfika, wakati ambapo virusi vya ukimwi vilipokea unyanyapaa mwingi, Salma alipoteza matumaini na kutaka kujitoa uhai. Madaktari walilazimika kumrai aanze safari ya kumeza dawa za kinga ya mwili za ARVs, ila alikuwa mbishi. Mbona sasa? Mbona mimi? Cha kuwatua moyo zaidi, familia ilimtenga.
Kamuuliza, hebu nikuulize daktari, hii dawa inakuwa chumvi, sukari ama inakuwa ni vumbi? Hata unanipa vitu vya kutisha na hiyo dawa na mimi sitakunywa.
Mama huyu wa watoto watatu hakuwa na jawabu ila kukaa na mmewe. Hata hivyo, baada ya miaka michache, mmewe alizidiwa na ugonjwa na kufariki. Safari ya ujane ilianza.
Hakutosheka na madawa zenye amekuwa nazo amepewa pale hospitalini. Akawaambia naomba muninunulie mara moja nne nikunywe. Akamuuliza si vyenye nasikia mwili ninunulieni hizo zitanituliza. Kununuliwa mara moja nasikia akakunywa. Vyenye alitoka kuenda choo juu alikuwa town, ati hapo ndipo alianguka hapo chini. Na maisha yake ikaishia pale. Kitambo amtayarishe kumpeleka huko Meru Town, alikuwa ashae.
Salma anasema ombaomba za chakula na malazi kwa wanawe ni mojawapo ya hisia za uchungu zaidi kwa mama.
Haikuwa rahisi. Hapo ndipo nilikuja kuona unapatwa na masaibu mpaka ndugu yenye umezaliwa naye pamoja anakukataa. Wazazi wenye wamekuzaa wanakutenga. Sometimes mimi naweza ndanaambia wale watu wenye tuko nao kwa kanisa, wakati maisha nimetoka pale juu pale nilikuwa najitafutia kitu nakula. Najaribu vile nakula, nimejulikana kupikia pikia tu chapati kama hivyo, kufanya hiyo kazi ya kupika pika, nashukuru Mungu. Lakini haijakuwa rahisi wakati nimeng'oka pale kwa boma.
Eneo la Free Area, Nakuru Mashariki, Mary Mose Kerubo anapanga bidhaa zake akiwa na matumaini wanawe na wajukuu leo watapata mlo. Kerubo aliyezaliwa Kisii na mama wa watoto watano, hapa anauza mboga na makaa kuikimu familia yake.
Nimestruggle hata saa hii ndio sasa naingia form 4. Nimejaribu nakopa pesa namuingiza shule, hata kuna wakati ingine nilimpeleka boarding nikashindwa.
Mwaka wa 2012 alipokea habari zilizoivunjavunja roho yake. Mmewe alikuwa ameuliwa na nyaya za stima katika kanisa ambapo alikuwa akihubiri. Kerubo alilazimika kuchukua majukumu ya ujane na kuwalea wanawe watano peke yake baada ya familia kumtenga.
Alikuwa kanisa la Glorious na hapo ndio tulikuwa tunahudumu. Wakati huo sasa ilifika, akaamka asubuhi na akaenda kutengeneza vitu kanisani. Wakati ambapo alienda akatoa stima, kuna mahali alikuwa ameenda kutoa stima iungane ikuje kwa kanisa. Hapo ndivyo alienda kupanda juu, kumbe pale wameasa hiyo stima ikiwa on. Hapo ndio mzee wangu alirudi akapanda kwenda kutengeneza hiyo stima, ikamgonga soko.
Anasema wajane katika jamii hupitia mengi, unyanyapaa, masimango na wakati mwingine mashtaka yasiyo ya kweli ya kuwanyakua mabwana wa wenyewe.
Unapitia kwanza, ukijaribu kusimama useme umesimama na mzee ya mtu, utaambiwa wewe umechukua huyo mzee, kwa nini ulikuwa unaongea na mzee wangu? Na saa hiyo labda ni ile mambo tu mlikuwa mnawasiliana, lakini unaona, ama mtu kama tuseme amekuja kama ni customer amekuja hapa, ukienda kuongea na yeye watasema huyu mama juu ni mjane amechukua mzee wangu.
Mebo Malesi ni mjane mwingine, taswira ya nyumbani kwake ikiashiria kuwa mlo haupatikani kwa urahisi. Nyumbani kwake ni taswira kamili ya umaskini, hakuna ishara ya faraja wala matumaini. Ni ukimya unaozungumzia njaa, shida na maisha yasiyo na mwangaza.
Christmas imekuwa tu tuna ni hivyo tu tunapata ndio tunakula. Saa zingine hata tunaweza shinda hivyo, patu ni nikipata ni sawa, na patu wenye niko nao ni wakubwa, at least ni watu wanaelewa. So sasa tukipata, hata tukipata kaa ni ukali kenye tunapata tunaridhika na hiyo.
Mumewe Malesi aliwekewa sumu mwaka wa 2019 katika hafla ya mazishi. Mwaka wa 2020 alifariki kutokana na chembechembe za sumu hii mwilini. Familia yake haikusita kunyakua shamba lake.
Kuna shemeji yangu nyumbani, ndugu ya mzee, alikata shamba bila kunielezea. So hiyo kitu ilinihurt, yani iliniweka uzito. Sasa nikawaambia, ka mmeniachia watoto na leo nikiwa peke yangu. Still kashamba nimeachiwa, mnakata mnauza bila kunielekeza.
Mebo anasema kuwalea watoto waliobalehe bila mzazi wa kiume imekuwa changamoto kubwa.
Ni kama huu unamuongelesha lakini unaona ni kama akusikilizi ama afanyi venye unataka. Unaona hapo ni kama kuna uzito fulani. Hata sometimes huwa nawaambianga hata ili mimi ningepass papenyu mpaka na yeye ndio maybe angeweza.
Grace Mwiga ni mchuuzi jijini Nakuru ambako huzungusha nguo za ndani maofisini. Japo anapitia changamoto za kifedha, amejitolea zaidi ya miaka 10 kuwasaidia watu wasiojiweza, hasa wajane. Anasema jamii ina jukumu la kuonyesha upendo kwa wajane.
Community ijaribu kusimama na widows sana. The reason why hakuna mtu anajuaga ati kesho hata kuwa na mume, ni kujipata mtu anajipataka kwa hiyo situation. Kwa hivyo mi naweza omba sana sana majirani ama community, mtu yoyote ukiwa na kitu jaribu kushare na huyu mtoto ya widow.
Grace amekuwa akijihusisha na shughuli ya kuwaombea chakula na bidhaa zingine wajane na wasiojiweza kutoka kwa wahisani. Wakati wa kuwapokeza zawadi za Krismasi wasiojiweza, amesema kila Mkenya licha ya hali yake ya kifedha anaweza kutoa msaada wowote ule kwa wajane.
Maji yakimwagika hayawezi kuzoleka tena. Umeona, ukijikubali ni jambo la maana sana.
Taifa la Kenya lina wajane angalau milioni 8 na ni nambari 33 ulimwenguni katika nchi ambazo zimetajwa kuweka mazingira magumu kwa wajane. Mombi Wambogo, Runinga ya K24.